Is the highest number of patients that we have discharged.
Kenya rekodi idadi kubwa zaidi ya waliopona kutokana na korona baada ya watu zaidi ya 1,000 kuripotiwa kupona leo. Juhudi za kiranja wa wengi Irungu Kang'ata kupatanisha maseneta wa Jubilee za gonga mwamba. Maseneta wanaopinga mfumo wa tatu wa ugavi wa fedha wakosa kuhudhuria mkutano uliopangwa. Naam, hujambo na karibu. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na ambaye atakuwa tafsiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Faith Cheptile. Katika kijiji, hali ya taharuki imeendelea kutanda kwa siku ya pili katika kijiji cha Tunge Ndeiya katika kaunti ya Kiambu kufuatia mapigano yanayoendelea kushuhudiwa eneo hilo. Gavana wa Kiambu James Nyoro na maafisa wa usalama katika kaunti hiyo wamefurushwa kutoka eneo hilo hii leo wakati wa mkutano wa amani. Zainab Mohamed na taarifa kamili.
Hali ya taharuki imeendelea kutanda kwa siku ya pili sasa katika kijiji cha Gatune Ndeiya, eneo bunge la Kikuyu mpakani mwa kaunti ya Kiambu na Kajiado. Hii ni baada ya jamii zinazoishi maeneo hayo kuzozana na kulipiza kisasi kufuatia misururu ya matukio ya wizi wa mifugo. Wakazi wa kijiji hicho wakidai kwamba zaidi ya mifugo 100 wameibiwa kufikia sasa na wavamizi kutoka kaunti ya Kajiado.
Wanakufa Ndeiya, ng'ombe mamia na mbuzi mamia zinaibiwa kila siku, kila usiku. Watu hata wengine wameanza kuhama manyumba kwao kwa sababu hawajui kile kinaweza tendeka.
Juhudi za gavana wa Kiambu James Nyoro na maafisa wakuu wa polisi katika kaunti ya Kiambu kufika katika eneo hilo Jumapili zikigonga mwamba baada yao kutimuliwa na wakazi waliokuwa na ghadhabu.
I think after that we can disperse. I will have also them dispersed. Alafu we will communicate later the venue of our Tuesday meeting. Okay? Thank you. Asanteni. Thank you. Thank you.
Hata wanahabari wakinyimwa kuchukua picha.
Amechapwa, County Commissioner amechapwa, County Commander amechapwa, mkuu wa ujasusi wa Kiambu amechapwa na pia gavana wetu amechapwa.
Watu watatu wanaripotiwa kufariki kutokana na ghasia hizo, huku zaidi ya watu 15 wakiachwa na majeruhi mabaya ya mikuki, mishale na hata rungu.
Kuna mtu ambaye amechomwa mshale katika mgongo, kuna mtu mwingine apigwa rungu ya kichwa.
Wakazi wa eneo hilo sasa wakitoa makataa ya wiki moja kwa washikadau husika kuchukua hatua mwafaka, huku magavana wa eneo hilo wakiahidi kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo huo. Zainab Mohamed, TV47.
Na bila shaka ni hali ya kusikitisha. Tukiachana na hayo, tuangazie hali ya masomo ambapo wazazi walio na watoto katika shule za kibinafsi sasa wametakiwa kujadiliana na wamiliki wa shule hizo jinsi watakavyolipa kiwango cha karo ya mwaka ili kuwezesha wamiliki wa shule za kibinafsi kuendelea na masiha yao. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kadhalika anasema shule bado zitafunguliwa mwaka ujao iwapo maambukizi ya korona yataendelea kuongezeka nchini.
Waziri wa Elimu akizungumza katika kaunti ya Kisumu amesisitiza kuwa ufunguzi wa shule bado utakuwa mwezi wa Januari mwaka ujao. Profesa Magoha akisema kwa sasa iwapo maambukizi ya korona yatasalia kama yalivyo, basi shule zitafunguliwa mwezi wa Januari. Serikali ikisema shinikizo zinazoendelea kuhusu ufunguzi wa shule hazitabadilisha msimamo wa serikali.
I said we shall open schools in January. And if you look at my previous statement, we have said, should conditions change according to advice from health, then something else may happen. But nevertheless, the government is in the process of inspecting all schools and ensuring that those schools are capable of complying with the COVID-19 regulations. The question you should be asking yourself is, do you want a dead child or a live child?
Kadhalika, amewashauri wazazi ambao watoto wao wameandikishwa katika shule za kibinafsi kujadiliana na wamiliki wa shule hizo na kulipa sehemu ya karo ili kuwezesha shule hizo kuendelea. Serikali inasema huenda ikawapa mikopo ya shilingi bilioni 7 wamiliki wa shule za kibinafsi. Hii ni kufuatia migogoro inayokabili karibu shule 11,000 za kibinafsi zilizoko katika hatari ya kufungwa.
Those people who took their children to private schools, Because the said private schools are providing a service through online service, negotiate with them and ensure that you pay a proportion of the school fees so that what you are talking about does not happen. Government is further considering availing 7 billion shillings in terms of concessionary loans for those who qualify for it to private school owners. The government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta is ready and willing to ensure that any child who decides to opt from private schools to public schools is taken like yesterday. So this thinking that children will leave private schools and have nowhere to go, that again is a figment of somebody's imagination.
Wamiliki wengi wa shule za kibinafsi wamekuwa wakilalamikia kufungwa kwa shule zao kutokana na ukosefu wa fedha. Immaculate Ouma, TV47, Nairobi.
Naam, tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba Kenya imeandikisha idadi kubwa zaidi ya watu waliopona kutokana na korona kwa siku moja baada ya zaidi ya watu 1,000 kutangazwa kupona leo. Wakati huo huo, serikali imesisitiza Wakenya kuweka kando tamaduni za mazishi wakati huu wa janga la korona. Zainab Mohamed anatuarifu.
Ni afueni baada ya Kenya hii leo kurekodi idadi kubwa zaidi ya wagonjwa waliopona chini ya saa 24 baada ya wagonjwa 1,062 kuripotiwa. Katika ziara yake jijini Kisumu, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameendelea kuwataka Wakenya kufuata kanuni za kudhibiti maambukizi ya korona ili kudhibiti ongezeko zaidi.
I'm pleased to announce that a total of 1,062 patients have been discharged. 79 are from facilities, while 983 are from home-based care programs. This is the highest number of discharges realized so far in 24 hours.
Aidha, Mutahi amesema kuwa idadi ya wanawake wanaopata maambukizi ya virusi vya korona inaendelea kuongezeka kwa kasi, huku akiwarai wahudumu wa afya kutoa rekodi za afya za wagonjwa waliofariki na virusi vya korona ili kuhakikisha maambukizi zaidi hayatokei wakati wa mazishi.
We should not, and I plead, please, if your relative, if your brother, if your sister, if somebody succumbs to COVID-19, let's just be honest. This person has passed, because anybody can die of it. So because of that fact, let us all be honest, and there should be absolutely no reason why a doctor should issue a negative certificate to a positive death so that the death can be a normal burial to remove stigma.
Huku hayo yakijiri, idadi ya visa vya korona nchini imefikia visa 26,436 baada ya watu wengine 599 kuripotiwa kuwa na virusi hivyo.
Nearly 600 new cases, but 599 more COVID-19 infections out of a sample size of 4,420 over the last 24 hours. In total now, we have confirmed cases that stand at 26,436.
Watu wawili zaidi wameripotiwa kufariki kutokana na makali ya virusi vya korona chini ya saa 24 zilizopita. Zena Mohamed, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Zainab Mohamed kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba huku bunge la Seneti likitarajiwa kukutana Jumanne kujaribu kutatua mzozo wa ugavi wa fedha, kiranja wa wengi bungeni Irungu Kang'ata anazidi kuwashawishi maseneta kuunga mkono mfumo wa tatu. Mkutano uliopangwa hii leo ulikosa kufanyika baada ya maseneta wanaopinga mfumo huo wakikosa kuhudhuria. Bunge hilo sasa huenda likaandaa kikao cha kamukunji hapo kesho kwa mashauriano zaidi.
Kwa mara ya nane, maseneta Jumanne hii watakutana tena kujadili utata wa ugavi wa fedha za kaunti baada ya kikao wiki iliyopita kuahirishwa. Juhudi za kiranja wa wengi katika bunge hili Irungu Kang'ata kuwapatanisha maseneta wa Jubilee zikionekana kugonga mwamba. Mkutano uliopangiwa na Kang'ata Jumapili umetibuka baada ya maseneta wanaopinga mfumo wa tatu kukosa kuhudhuria mkutano huu.
We thought so.
Bringing together senators because this stalemate seems to have created a rift amongst senators, which is not good. We want to continue as friends. We want to continue as brothers and sisters post this stalemate. Senate is a small house that has very few members, unlike the National Assembly. National Assembly has almost 400 members, but Senate we have 67 members. So we thought of having this Mbuzi to continue that friendship, creating bonds beyond the official business that we transact at the Senate.
Bunge hilo sasa huenda likaandaa kikao cha Kamukunji Jumatatu kutafuta mwafaka wa mzozo huo kabla ya kikao cha Jumanne alasiri.
So I think from my view, the government has been more entertaining to our counterparts on the other side. I would urge them, in the same breath that the government is ceding ground, they also cede ground for the benefit of all Kenyans.
Kamati maalum ya maridhiano ilifaa kubuniwa ili kuwapatanisha maseneta. Hata hivyo, mvutano uliibuka kuhusu anayestahili kuiongoza kamati hiyo, huku baadhi ya maseneta wakikataa uongozi wa naibu spika Profesa Margaret Kamar aliyefaa kuwa mwenyekiti. Kamati hiyo ilifaa kujumuisha maseneta 10.
A vote will have to be taken on amendments that are being brought so that we are able to now, they are able to discuss the report and move forward, because we cannot continue procrastinating this problem. Because remember, they have adjourned several times, and we can't just keep the country in abeyance and the country watching and well, because if they're not agreeing, then I don't see them agreeing at any time.
Magavana wameendelea kulalamika kucheleweshwa kwa fedha kutokana na mvutano huo. Mumbi Chege, TV47.
Naam, tukiachana na hayo na kufululiza hadi maeneo ya Makueni ni kwamba idadi kubwa ya wapiga kura katika kaunti ya Makueni wameridhishwa na utendakazi wa ugatuzi katika kaunti hiyo. Hii ni kulingana na utafiti wa kampuni ya Infotrack kuhusu viwango vya furaha miongoni mwa Wakenya.
Ripoti hiyo ya Infotrack inadokeza kuwa Wakenya walio kwenye kaunti zifuatazo wana furaha zaidi ikilinganishwa na maeneo mengine nchini. Kaunti ya Makueni inaongoza kwa asilimia 64.4 ikifuatiwa na West Pokot, Machakos, Bomet, Kwale, Elgeyo Marakwet, Marsabit, Uasin Gishu, Kericho na Mandera. Kitu ambacho kimechangia watu kwenye kaunti hizi kuwa na furaha ni kuwepo na huduma nafuu za afya, kuwepo na mipango ya kuwalisha wenyeji, hali ya maendeleo yanayoonekana, utumizi mzuri wa mali ya umma pamoja na usalama kwenye mipaka.
You find that in places like Makueni and Machakos, where previously, the issue of food security was a problem, we now see that, with the onset and the strengthening of devolution, that these are areas that are becoming self-sufficient in terms of their food production.
Kaunti zifuatazo zimeghadhabishwa na hali halisi ya maisha pamoja na mazingira ya kaunti hizi. Kaunti hizi zikiwa Nyandarua, Kilifi, Homa Bay, Busia, Nyamira, Siaya, Mombasa, Nairobi, Trans Nzoia na Taita Taveta.
Attributed to the fact that, one, the social and economic pressures in these places is such that life tends to be very hard. Also in terms of just the physical environment, the traffic, the congestion, the noise, all these things probably serve as a way, serve to undermine happiness in these places.
Wanaoishi jijini wanasongwa na mawazo tele na kukosa furaha kila mara. Paul Kirobi, Runinga ya TV47.
Na mtazamaji, katika kaunti unayotoka sijui hali ya maisha iko namna gani, na sijui kama unafurahishwa na serikali ama uongozi wa serikali kwa sasa. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti yetu ni www.tv47.co.ke na pale kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Live ambapo tunaendelea kupeperushia matangazo haya. Tuma rafa na bila shaka hapa studioni nitazidi kusoma zile harafa ambazo zinaingia. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuwa tunakupasha mengi zaidi. Usibanduke.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu ya pili ya upeo wa TV47 nizidi kukupasha. Kwingineko ni kwamba mwanamke wa umri wa makamo katika kijiji cha Mutua, eneo bunge la Lugari katika kaunti ya Kakamega, anazuiliwa na polisi baada ya kumchoma mwanawe kwa kutumia nywele za ususi na mafuta taa kwa madai kuwa alikuwa ameila chapati yake wakati hakuwa nyumbani. Kwa mujibu wa nyanyaye, mtoto huyo amekuwa akidhulumiwa kwa muda huku juhudi zake kumnusuru zikigonga mwamba. Mulindi Keri na taarifa kamili.
Mikono hii inaonyesha jinsi mtoto huyu alivyochomwa na mamaye Nancy Avuchi Mkongolo baada ya kupatikana ameila chapati yake. Kwa huzuni anatueleza jinsi alivyochomwa kwa mafuta taa.
Tulikuwa tunataka kucheza alafu tukarudi, alafu alikuwa ametupa maboni tulete, alafu ndio wakanitoa manguo akanichapa, ndio akanipea pilipili nikula, alafu ndio akanifunga pisu na ndio wakaweka kwa mafuta na wakawasha.
Mama alinitoa manguo na akanitandika. Kumaliza kunitandika akanipea pilipili ine nikakula. Kumaliza na akanifunga na pisi yenye wanashukianga nywele na akawanyunyiza mafuta na akawasha kibiriti.
Inaarifiwa kuwa mtoto huyu wa darasa la pili amekuwa akidhulumiwa kwa muda na hata kuchomwa kwa kutumia sigara na waya ambayo imetiwa motoni.
Hata alikuwanga ananichoma kwa mgongo, anga ananichomea waya, saa zingine sigara.
Huko nyuma nyuma tena alimshika akamchoma choma kwa mgongo na waya. Hata mi nikaripoti huko ripoti, hao wakakuja wakampea onyo.
Kwa hivyo mimi ile kitu nataka uniambie, huyu mtoto ni yako ama ni ya mtu mwingine? Huyu mtoto vile mlichoma, hamkujua kama anaumia. Lakini mama huyu anataka apate discipline kwa sababu tumejaribu kuhukuma hata ukienda kwa shule.
Mara ya kwanza mtoto alichomwa na mama yake akitumia waya. Akome kutenda ama kufanya kitendo kama hiki ili aendelee kuishi hapa.
Mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ushirikiano na afisa mmoja wa polisi katika kituo cha polisi cha Matete wamejitolea kuhakikisha wanakabili visa hivi ambavyo vimekithiri siku za hivi karibuni.
Mimi naomba tu ya kwamba manaibu wa chifu kupitia kwa Deputy County Commissioner wetu ya kwamba tushirikiane cases ambazo zinaripotiwa kwa ofisi zao hasa za dhuluma kwa watoto sikapate kufichuliwa na sifike kwa ofisi mapema ili watoto washughulikiwe mapema, sababu ni benefit ya watoto ambayo ni serikali yetu ya kesho.
Mlindi Kerry, TV47, Kakamega.
Taarifa ya kusikitisha sana hiyo. Asante sana mwanahabari wetu Mulindi Keri kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba ni miaka 7 sasa baada ya ujenzi wa vivuko vya wasafiri wanaotumia miguu kuanza kujengwa kwenye barabara kuu ya Thika. Kufikia leo vivuko hivi havijamalizika kujengwa, wasafiri wengi wakisema kuwa kazi inayofanywa na kampuni mbili za ujenzi ni duni mno. Mwandishi wetu Mwangi Maina alizuru kwenye vivuko hivi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya wasafiri wanaotumia miguu kuvuka barabara kuu ya Thika kugongwa na magari kwenye vivuko tofauti na kufa, shirika linalodhibiti mabarabara hapa nchini Kenya, KENHA, walianza ujenzi wa madaraja zaidi ya miaka 3 iliyopita. Ni madaraja yaliyochukua muda mrefu kukamilika na hadi wa leo ujenzi kamilifu wa madaraja hayo ungali kukamilika. Madaraja haya yamechukua muda sawa na uliotumika kujenga barabara kuu ya Thika. Madaraja haya yanajengwa maeneo ya Mang'u, Witeithie, Savina Garden City hapa jijini Nairobi. Kandarasi ya ujenzi wa madaraja haya ilitolewa kwa kampuni mbili za ujenzi. Kampuni ya Interways ikapewa jukumu la kujenga madaraja ya Mang'u na Witeithie, na kampuni ya Four Ways ikapewa madaraja mawili ya Survey na Garden City. Madaraja mawili yamejengwa na kampuni ya Interways eneo la Mang'u na Witeithie, baadhi ya Wakenya wakidai kwamba hali ya madaraja hayo ni ya kiwango cha chini ikilinganishwa na madaraja yaliyojengwa wakati barabara kuu ya Thika ilikuwa inajengwa.
Kama hii tunaona most of it imetumika ni ballast, lakini ile ingine tunaona imetumika hard metals which are, yani zinaweza kaa for long, lakini tukiangalia kama hii yetu Itaenda siku mbili tatu, hata itakuwa inajulikana ni ile mapema ama ni
Japokuwa wasafiri wengi wamenufaika na daraja hili la Mang'u, wengi wanahoji kuwa jinsi ilivyojengwa na vifaa vilivyotumiwa kujenga ni duni ikilinganishwa na madaraja ya hapo awali.
Bridge ni nyembamba, alafu iko na sharp corner. Wakati unapanda juu kwa ile kona, unaweza pata ajali na wale watu wale wase wa pikipiki.
Hii bridge ukipanda pale, stairs iko hapa na mtu wa pikipiki ako kando yako. Yaani ni kisa hata mtu akuteremka hivi mkipatana kwa stairs lazima muondokeane ama mmoja wenyu anaweza gongwa na pikipiki yani.
lazima muondokeane.
Alafu kitu ya pili, bado hata stima haijamaliziwa, hata matofali hiyo manini haina. Sasa hii hata Kenya wamefanya ni kama 30% tu.
Alafu napata by the way hii bridge mpaka pikipiki ndio inapitia. Lazima kuja na mbio ingine sana ndio hii mteremko kwa hapo. Kwa hivyo naona walemavu wako.
Daraja hili halina paa na hivyo haliwezi kuwanufaisha Wakenya mvua inaponyesha.
Juzi tumenyeshewa mbaya sana. Hoping kama ingekuwa imefanywa roofing kidogo tu, hata kama ni half of it, ingetusaidia hiyo siku yenye tulikuwa tunanyeshewa na tungenyeshewa hivyo.
Imeenda muda mrefu sana kama ijamalizika, and I hope, najua ya kwamba kuna ugonjwa ilikuja ikapata, labda maybe Kenya waliona kuna ugonjwa kwanza ikasimama.
Hali ni ile ile kwenye daraja la Witeithie. Ni daraja lililotengewa bajeti ya zaidi ya milioni 200, lakini wasafiri wengi hawajaridhika. Waendeshaji bodaboda na walio na ulemavu hawawezi kulitumia daraja hili.
By the way, haina manufaa kwa watu wa bodaboda kwa sababu unapata ni watu peke yao wanapanda. Kuna zingine zinakuanga na mahali nduthi zinapitanga. Furthermore, hii barabara ime take long time kukua, imechukua sijui kaa itakaa mpaka 2022 ndio ikue ama namna gani.
Mtu akiwa mgonjwa, mtu akiwa na shida kidogo tu lazima atumie pikipiki, hata kama bridge iko hawezi kupitishwa hapa. Kwa hivyo watumalizie vile zile zingine tunaonaga zimemalizika, juu hii haijamalizika. Kama ile ya Mang'u na ama pale kwa kanisa. Na hii na inaonekana wenye wamepewa hii contract wameenda pole pole sana kulingana na vile zile zingine tunaonanga. Hii yetu sijui ni nini ilienda, inaenda pole pole.
Mahali pa kushuka pamejengwa ngazi kwa kutumia mbao na kuweka utendakazi wa kampuni ya Interways kwenye mizani.
Sema hii unajua ni kama ilijengwa ni ponoko by the way, kwa sababu ukiangalia ile na hii kuna difference, sio the same. Hii muundo wa hii haichakuwa vile fiti sana, tuseme kama ikuwe na population kubwa kiasi itasatingizika, yani si vile sana.
Lakini sio wote wanaochukizwa na daraja hili. Wengine wanahoji kuwa vifo vilivyoshuhudiwa vimepungua.
Bora tupite. Si mimi sitasema ati bora ati sababu hatujawekewa hizi nini hapa juu, ati daraja iko poa, daraja iko fiti, inatusaidia. Hii maneno ingine ni kukarabati, ukarabati itamalizika tu.
Kivuko hiki cha Witeithie kilianza kujengwa zaidi ya miaka 3 iliyopita na hadi wa leo ukarabati kwenye kivuko hiki haujamalizika, huku wakazi wakisema kwamba sio wakazi wote wanaweza kutumia kivuko hiki, haswa waendeshaji bodaboda na walio na ulemavu. Kwenye eneo la Garden City hapa jijini Nairobi, ujenzi wa daraja hili na kampuni ya Four Ways unaendelea kwa miaka sasa. Vyuma vilivyowekwa vilishapata kutu. Kila siku utawakuta wajenzi, lakini mwisho wa siku ni vigumu kung'amua walikuwa wanafanya kazi gani. Hapa wasafiri na magari hung'ang'ania kuvuka barabara.
Mama na watoto wanataka kuvuka hii because hapa imewekwa zebra crossing, but mtu akitoka mbali ajui zebra crossing iko hapa because hakuna hata signboard yoyote ya kuonyesha kuna bumps mbele ama zebra crossing. So unapata mama anataka kuvuka na mtoto, harakati ya kuvuka sababu yeye anajua kwa right ya kuvuka, but mtu wa gari ajue pale kuna zebra crossing, mtu anafaa across nayo.
Hali hii ikipelekea maafa ya Wakenya wakijaribu kuvuka barabara iliyojengwa kwa manufaa yao.
Tunapata majanga hapa, watu wanagongwa vitu kama hizo. Kama jana mtu aligongwa pale because ya hii flyover imechelewa sana. Hata hizo chuma saa hii ziko na kutu, hatujui kama itabeba hiyo uzito itawekwa, kwa sababu chuma imeenda more than 5 years ikinyeshewa.
Badala ya polisi kudhibiti magari, wamepewa kibarua kigumu cha kudhibiti wasafiri wanapovuka kwenye kivuko hiki.
Mwingine ni haraka ya msafiri inayomsaidia kuvuka barabara kabla ya magari kupita kwa kasi. Hali ni ile ile kwenye kivuko cha Survey. Daraja hili limechukua miaka kukamilishwa na kampuni hii ya Four Ways. Wasafiri lazima wang'ang'ane kuvuka barabara, nusra wengine wagongwe na magari. Kwenye daraja la Mang'u, wachuuzi wametoa lalama zao za kuhangaishwa na maafisa wa Kenha wanapoendelea na shughuli zao kwenye daraja hili.
Wakati area ina develop, hapo pia biashara iko included. So wakifukuza wafanyikazi ama wafanyi biashara pale, haitakuwa developed juu ni do tunatafuta tulishe familia zetu. Kama hakuna hivyo, si tuko jobless. Wenye wanatudaisha hawatapata chochote.
Tujui kwenye saizi tutapeleka vitu. Unapata wengine wetu wako na familia. Kuna mwenye anajua mtoto hajui kesho, hajui ati itakosekana. Yeye anajua lazima ikuje. Hiyo siku uende umwambie hukupata.
Juhudi zetu za kupata mawasiliano na shirika la Kenha pamoja na kampuni hizi mbili za ujenzi ziliambulia patupu. Mwangi Maina, Runinga ya TV47, Nairobi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Mwangi Maina kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba huku ikikisiwa kwamba zaidi ya watu 500,000 wamepoteza ajira kutokana na janga la korona humu nchini, vijana wengi waliokuwa wakitafuta kazi za kuajiriwa wameanza kubuni kazi za kujiajiri. Mwanahabari wetu Kelvin Chitwa anatuarifu kuhusu msichana wa miaka 26 aliyefuzu kama mwanasheria kutoka chuo kikuu cha Kabarak na ambaye sasa ameanzisha biashara mjini Eldoret inayovutia vijana wenzake na viongozi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Catherine alitumia pesa alizoweka kama akiba kuanzisha biashara hii ya matunda na mboga. Yeye huwapelekea wateja wake hadi nyumbani.
When I cleared campus, I withdrew the money. And then I did some business when I was in high school. I used to do some tumba. I had a baby shop in Nakuru. So with all those savings, I started all this one.
Hatua yake ilivutiwa na mwito wa kila mara kutoka Wizara ya Afya kuwahimiza Wakenya kupunguza kutangamana sana katika maeneo yaliyo na watu wengi kama vile sokoni.
With this outbreak of coronavirus, I thought it's wise to decongest people. So I started getting suppliers from the market to this place and from farmers to this place.
Wambui amewaajiri vijana wenzake wanne, wawili ambao walifuzu kutoka vyuo vikuu.
I want to encourage the youth. Okay, it's good to have education, yes, I have my own degree, but it's also good to have other means because sometimes employment is difficult. So I like to encourage those youths who are there at home, just start small with whatever you have.
Anatoa changamoto kwa vijana waliopata nafasi kuhudumu katika mradi wa kazi mtaani kuweka sehemu ya pesa wanazolipwa ili baadaye waanzishe biashara ndogo ndogo. Viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu wakiongozwa na naibu gavana Daniel Chemno wameisifu hatua yake na kuahidi kutoa mikopo kwa vijana kujiendeleza.
We want to make this town to be the history of future billionaires. Start small, grow big. And we want you to mentor other young people. There are many young people who are looking for jobs, but they forget that they can become job creators. And I want to encourage you, what I have seen around here, except also there could be some youths who may want to supply you one or two items. Karibisha hawa.
Gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos amewasihi vijana walioajiriwa kwenye mradi wa kazi mtaani kuiga mfano huu na kutotumia pesa watakazopata visivyo.
And we want to ask our youth that having the papers, yes, it's good that you have your papers, and starting an investment like this will not stop you from utilizing the degree that you have. Because I'm sure now Wambui, if she gets another opportunity to practice law, this business will still continue, and the youth who have been employed will continue to earn from this investment. Other youth, especially now that the government has started the Kazi Mtaani initiative, let the youth save that small amount.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba serikali itawahusisha wazee wa jamii katika kuendesha shughuli za kupasha tohara. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alionekana kulegeza msimamo wa serikali wa hapo awali kuhusu zoezi la upashaji tohara, zoezi ambalo serikali ilikuwa imesitisha hapo awali. Lakini je, zoezi hili huendeshwa vipi? Mwanahabari wetu Wanji Sostin amezungumza na wanaotekeleza zoezi hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
This matter ya circumcision is a matter that we are asking, we are working, we must work closely with the county governments, the elders of the communities, those people who are head of circumcision units. These are the people we must work with so that we tell them, yes, ikiwezekana inaendelea, lakini this is, don't kill anybody, these are the protocols na mambo kama hayo.
Ni Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akionya kuhusu upashaji tohara, onyo ambalo hadi sasa limepuuzwa na wazee wa jamii ya Bukusu, upashaji tohara ukishika kasi kila siku katika magharibi ya Kenya. Katika mila na desturi ya upashaji tohara ya jamii ya Wabukusu huwa na hatua kadhaa ambazo hufuatwa, lakini janga la korona limebadili mambo. Wanaotekeleza zoezi hili wakilazimika kufuatilia mbali baadhi ya hatua zinazofuatwa katika zoezi la upashaji tohara. Upashaji tohara hufanya tambiko linalodaiwa ni la kubariki visu, alimaarufu kama Hubita Chingembe. Siku iliyotengwa inapokaribia, kijana huchukua njia kuelekea kwa mjomba wake, ishara tosha ya makaribisho ya kupashwa tohara. Katika boma la mjomba walioandamana na kijana hulishwa, huku kijana akipewa mawaidha kabla ya kupewa ng'ombe au huchinjwa kama zawadi kuu. Mimi ndiye niliyewachukua ng'ombe wa mahari kutoka kwenu. Sisi hatuogopi kisu cha ngariba, usije ukatuaibisha. Jioni yake wanakijiji husanyika pamoja tayari kuchezesha kijana, zoezi ambalo hufahamika kama huminya, hadi saa 8 usiku. Ila kutokana na janga la korona, hatua nyingi kwa sasa hazipo. Katika nyumba ni wazee wachache wanaokunywa pombe ya kienyeji kwa jina busaa, tofauti na hapo nyuma. Kijana hupumzika hadi 11 asubuhi. Mapema alfajiri anapelekwa mtoni kupakwa tope almaarufu hulongwa. Mtoni anazamishwa kwa maji, hupakwa tope na kuwekwa nyasi utosini kwa jina Lusinyande, iliyo na maana kuwa mnyofu asiwe wa kutangatanga maishani.
Yes. Siakwengo.
Siwe yayo wimbo wa rasmi wa kutangaza hakuna kurudi nyuma tena. Wanaanza safari ya kurudi nyumbani, ila njia tofauti na waliotumia mwanzo. Nyumbani, mkusanyiko wa watu hapa ni ishara tosha ya kuenzi utamaduni huu wa jamii ya Bukusu, zoezi ambalo huenda likaathiriwa na janga la korona. Wapashaji tohara wanaonekana kuwa wako tayari kwa kazi yao. Kwenye nyumba ya mama mzazi akisaidiwa na wanawake wengine wametulia chini. Hili ni msingi wa mtoto kusimama dhabiti. Jukwaa la kupasha tohara kwa jina Etiani liko tayari. Mtoto anapofika chini ya sekunde 5 anapashwa tohara. Baada ya kupashwa tohara hupewa zawadi aina mbalimbali. Udongo wa kichwa hutolewa na msichana ambaye hajaoleka, huzungushwa na babake kinyumenyume, kupelekwa kwa nyumba iliyo na maana.
Vile watoto walitahirishwa tena wachukuliwe wasungushwe nyumba, baadaye waingie na yani waingie kwa nyumba na mkongo, ni kimila. Unajua hawa sasa watasema mimi kama mimi nitakutanganya sitatahirishwa tena.
Lakini kwa nini hafla hii inaandaliwa kinyume na masharti ya Wizara ya Afya? Sinino Mkonongola ambaye ni mwenyekiti wa Mangariba katika kaunti ya Bungoma anashikilia kuwa mwacha mila ni mtumwa.
Mia culture ya Wabukusu kulingana na sherehe yetu ya Wabukusu ni sherehe ambayo imetuunganisha sisi na vijana wetu. Tukitayarisha vijana wetu wanakuwa kwa njia safi, tena wanatuokopa, wanatupa heshima. Na ukichukua mtoto upeleke hospitali umtayarishie huko, anakosa heshima. Tena akikaa na watu wengine anaonekana kama mtu mwenye hana raha mbele ya watu.
Hatua nyingine wanayosema wazee hawa ni kuwa licha ya serikali kupiga marufuku utamaduni mwaka huu, imeziruhusu hospitali kuendesha shughuli ya upashaji tohara, hatua wanayosema huenda ikasababisha mgogoro wa kitamaduni katika siku zijazo.
Hospitali imeingilia upasha tohara kwa sababu ninavyosema hivyo, wanatuambia sisi wataki sisi tutairishe vijana na hospitali inatairisha. Na hii lukembe yetu hii haishikingi tamu hii. Hata vile nimetairisha, ukiangalia kuna tamu kweli. Hii siko bure. Hii tukitairisha tunachukuanga tu sekundi 3. Si nimechukua hapo sekundi 3. Kijana akijifikiria nimemtairisha nimemaliza kitambo.
Je, mbona jamii ya Bukusu inaenzi sana utamaduni huu? Vitalis Manyoro ni babaye mvulana anayepashwa tohara.
Hiyo njia ni mzuri kwa maana mimi watoto wa kwanza wawili walitumia hiyo njia. Sasa pia saa hizi nimetumia hiyo njia na naendelea tu kutumia hiyo njia mpaka wakati nitamaliza, kwa sababu wamebaki watoto wawili nyuma tena.
Tayari wazee wa jamii ya Wakikuyu wameamua kuahirisha zoezi hilo kutokana na janga la korona. Wanje Sostin, Kisu cha Ngariba, kaunti ya Bungoma.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo inanikumbusha wakati nilipokuwa mdogo na nilikuwa naogopa sana hawa wazee ambao walikuwa wanatekeleza hilo kitendo. Nilikuwa naona wakati wowote huenda wakanivamia. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047. Unaweza ukatuma rafa na bila shaka hapa studioni nitakuwa nasoma. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usiende mbali, kumbuka unaendelea kutufuatilia kupitia kwa tovuti yetu ambayo ni www.tv47.co.ke na pale kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Live, ambapo utakuwa unaendelea kupata hizi taarifa. Tuchukue mapumziko mafupi. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu nyingine ya mwisho ya upeo wa TV47. Kundi moja la wanafunzi wa shule ya upili kutoka kaunti ya Embu wameanza kujihusisha na wanamitindo. Wanafunzi hao wanasema wanatumia muda huu shule zimefungwa kukuza talanta zao na pia kujipa shughuli wakati huu shule zimefungwa. Aidha, wanasema pia kwa kukuja pamoja wanapeana mawaidha kujiepusha na tabia zinazoharibu maisha yao ya baadaye. Mwega William na taarifa hiyo kwa kina.
Kujoin up, we start making ourselves busy other than idling at home and doing other stuff that will make us regret in future.
I prefer instead ya kukaa home na kuja huku na kuza talent yangu, yeah, by training, ya kumodel the works. It's fun.
Wakati tunakuja hapa hivi kutrain, we have some things that we discuss. It keep us from idling around, kwa sababu ukiona tumeanza saa 8, tutatoka huku saa 10. So mtu akitoka huku saa 10 definitely ataenda kwa nyumba, so ataweza kupata hiyo time ya kujiinvolve na such bad acts. And then as girls, we also discuss about some few things that is happening around.
Naam, na tukiangazia siasa, viongozi wa vijana katika chama cha Ford Kenya wamejitokeza kuunga mkono ushirikiano kati ya kinara wa chama hicho Moses Wetangula na kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi. Mike Kagongo na taarifa hiyo kutoka Bungoma.
Ford Kenya. Simba, Simba, Simba.
Wakiongozwa na mwakilishi wadi mteule kwenye bunge la kaunti ya Bungoma Fred Musebe, vijana hawa wanahoji kuwa viongozi hao wawili wamekomaa na watatoa mwelekeo bora wa kisiasa eneo hili la magharibi.
And anyone can attest that the union of Honorable Moses Masika Wetangula, who is our party leader, and Honorable Musalia Mudavadi, who is the party leader of ANC, their union is a very good thing to the Western region.
Hata hivyo, wamekashifu mabadiliko katika ngazi za chini za chama hicho yaliyotekelezwa na mrengo pinzani, wakisema kesi ya uongozi bado ipo mahakamani.
The people walking around in the name of Ford Kenya and saying they have changed so and so, so and so, they should be told and reminded that they are in contempt of court because it is a matter that is in court.
Governor lazima awachilie MCAs wetu wafanye kazi bila kuwavunja mkono.
Kwingineko, vijana katika chama cha ODM kaunti ya Bungoma wamejitokeza kupinga vikali hatua ya kufurushwa kwa mwakilishi wadi wa Khalaba Majimbo Okumu kutoka wadhifa wa katibu mkuu wa chama hicho katika kaunti ya Bungoma.
Tunasikitika tukiona asubuhi kuwa ODM imeandikia barua Mheshimiwa Majimbo kuja kumtoa kwa chama. Sisi tunataka gavana afanye kazi yake. Gavana alipigiwa kura kama gavana. Yeye inafaa akilishe watu, afanye kazi. Yeye hawezi kuja kupiga MCA vita, kuja kupiga women rep vita, kupiga senator vita, na anataka kuja apigiwe kura hapa. Sisi tunataka Raila alisema hii ni baba wa demokrasia. Yeye mbona anakuja anapiga wale wanachama ambao walimkampenia yeye?
That is uncalled for, that is unwanted in Bungoma. We would like to urge Honorable Majimbo to continue and keep up with the good job he is doing as the oversight, because that is the job that we elected him to do.
Majimbo alifurushwa kutoka wadhifa huo na nafasi yake kupewa mwakilishi wadi mteule Hilda Sianga. Naye meneja katika ofisi ya seneta wa Bungoma Wafula Wakoli ametaja kuunga mkono utendakazi wa Majimbo Okumu, akisema chama cha ODM hakistahili kumchukulia hatua yoyote kwani anatekeleza majukumu yake kikamilifu.
Yale ambayo ODM na vinara wao Raila Amolo Odinga, John Mbadi na kijana wetu mbwataji Edwin Sifuna walimfanyia Mheshimiwa Wetangula, hayo ndiyo wanataka kufanyia Mheshimiwa Majimbo Okumu hapa Bungoma. Hayo ndio wanataka kumfanyia Madam Violet hapa Bungoma. Tunawaambia bedbug, kunguni aliambia wanawe, japo maji ni moto, siku moja yatapoa. Tutaendelea na safari.
Hata hivyo, amesema chama cha Ford Kenya bado kipo imara chini ya uongozi wa Seneta Moses Wetangula na wamejitolea kuhakikisha uongozi huo unaimarika zaidi.
Kwa awamu moja viongozi hawa wanamuunga seneta wa kaunti ya Bungoma Mheshimiwa Moses Masika Wetangula kama kinara wa chama cha Ford Kenya kikatiba, na kuhakikisha na kushinikiza wale wana mapinduzi kwamba waheshimu katiba ya chama, waheshimu viongozi wa mashinani na waheshimu ruwaza ya wananchi ambao ndio wenye chama hiki cha Ford Kenya.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.
Naam, asante sana Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba huku ukarabati wa reli inayounganisha jiji la Nairobi na Nanyuki Inayonuia kurejesha shughuli za kibiashara eneo la Nanyuki, mji mmoja katika kaunti ya Nyeri, eneo bunge la Kieni, upo katika hatari ya kusambaratika kibiashara. Hii ni kufuatia mgogoro baina ya wafanyabiashara kutoka Nanyuki na Narumoru, ambapo wauzaji kutoka kaunti ya Laikipia walitumuliwa na kuishia kuuza vifaa vyao karibu na reli hiyo.
Tuko na shida mingi sana kutoka soko ihamishwe kutoka hapa kwenda Laikipia. Watu wenye walikuwa wanatandika vitu vyao huku soko wako na shida mingi sana. Hata saa hii kuna maboma kadhaa wanalala bila kukula juu saa hii kufuata nafasi pale, hata wenye wako pale wanakataa watu wananunua wakuja wapange pale. So nilikuwa naomba hivi, gavana wetu Bwana Kahiga, ingilia kati hapa, tuko na huzuni, huzuni kabambe, na tukiendelea hivyo sisi hapa tunaona kama tutaingia barabarani kudemonstrate kuhusu hii maneno yetu yenye tunapitia saa hii.
Kwanza tuko na shida kubwa sana hii town yetu ya Naromoru, sababu hapo mbeleni kabla ya mambo na corona na nini, hii town wafanyabiashara watu wa mitumba walikuwa wanakuja hapa wanatandika vitu zao hapa kwa barabara. Ukiangalia hii barabara yote kutoka juu walikuwa wanatandika on the sides za barabara na biashara ilikuwa smart sana. Lakini 3 weeks ago walikuja wakafurushwa na kakikundi kidogo hapa ya wakora wa Naromoru, wakaambiwa hatafanyia biashara yao hapa.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa inatuvusha moja kwa moja hadi viwanjani ambapo mchezaji wa sataranji Sasha Mongeli analenga nafasi ya kwanza nchini baada ya kukwama katika nafasi ya nne kwa